E bana, inakuwaje mzuka kama kawa eh? E bana, kama kawaida tumekutana tena kwenye headquarter ya habari za burudani. Leo nataka tuzamie kidogo kwenye maisha na career ya moja kati ya wasanii wa kike wenye experience kubwa sana kimuziki kutoka ukanda wa Pwani. Naizungumzia 001 Mombasani to be specific. Anajulikana kama Mwanaisha Abdallah maarufu kama Nyota Ndogo.
Nimeanzia mziki nikiwa sehemu inaitwa Nyali, Mombasani, wakati nilipokuwa nafanya kazi ya nyumbani.
Ni msanii wa miondoko ya Afro pop yenye ladha ya kitaarabu taarabu hivi ambaye alianza maisha kama mfanyikazi wa ndani, yani house girl, akiwa na umri wa miaka 17, kazi ambayo ilikuwa ikimpa kipato cha shilingi 1500 kwa mwezi kabla ya kuamua kufuata ndoto zake kimuziki.
Lakini kule kule nikifanya kazi ikanijia tu kwamba pia mimi nataka kuimba, na ikatokea kwamba ilikuwa niende Nyali ndio nifanye kazi ya nyumbani, ndio huko huko nianze uimbaji huko huko, umeona? Kwa hivyo naweza kusema mziki uko kwenye damu. Familia yangu ni ya wanamziki na napenda mziki.
Hii ilikuwa baada ya kushindwa kumaliza masomo yake katika shule ya msingi ya Makande ambapo wazazi wake walishindwa kumlipia ada ya kujisajili ili afanye mtihani wa kitaifa ambao ungemwezesha kwenda shule ya upili.
Nilipomaliza darasa la saba, katika mtaa ambao tulikuwa tunakaa, kuna mambo mengi yalikuwa yakitokea, wasichana wanashika ujauzito, mara wengine wanaolewa umri mdogo. Alafu kwa mazingira ambayo sisi tulikuwepo, tumelelewa kwenye umaskini. Kwa hivyo nikaona kwamba mimi nikiendelea kukaa hapa atakuja mtu aseme nataka kumuoa, ama kuna uwezekano pia mimi nikazalia pale nyumbani. Kwa hivyo nilipoambiwa kwamba huwezi kuendelea, na mimi nikasema sitakaa, nitaenda kutafuta kazi ya nyumba.
Alizaliwa mwaka 1981 katika mtaa wa Majengo jijini Mombasa akiwa mtoto wa pili kwa familia ya watoto sita.
Nimezaliwa Makande, Makande Majengo yote ni moja. Nimesomea Makande Primary mpaka darasa la saba.
Kipaji cha Nyota Ndogo kiligunduliwa na jamaa mmoja kwa jina la Andrew Bushell maarufu kama Madebe, wakati huo akiwa producer wa Jikoni Records.
Kufika studio, Andrew Madebe akanisikia, akaniuliza kama naweza kulipa studio, nikamwambia napokea 1500, nitachanga nilipe. Akaniambia una sauti nzuri na unaandika, kwa hivyo mimi nitakusaidia, hautalipa, lakini njoo kila Jumapili unakuja unarekodi.
Kipindi hicho Nyota Ndogo alikuwa ana nyimbo 15 ambazo tayari alikuwa ameshaziandika bila kujua ni wapi angezirekodi.
Nikajifunza kuandika, nikaandika nyimbo 15. Alafu najua mamaid lazima wanakuaga na rafiki. Sasa nilikuwa na mwenzangu hapo mlango mwingine, lakini sikuwahi kumwambia kama mimi huandika nyimbo. Lakini siku moja nikasema wacha nimuulize. Nikamuuliza Florence, mimi ninaandika nyimbo 15 lakini sijui nitaanzia wapi. Akaniambia, umeandika nyimbo ya? Akaniambia basi mimi nina rafiki yangu ambaye boyfriend yake anasafisha, anafanya usafi studio. Sasa yeye akanichukua akanipeleka kwa rafiki yake, rafiki yake akanipeleka kwa boyfriend yake, boyfriend yake akanipeleka kwa Madebe.
Madebe aliamua kumsaidia Nyota Ndogo kurekodi albamu yake ya kwanza kabisa kwa jina la Chereko wakati yeye bado ni mfanyikazi wa ndani. Hapo ndipo safari ya Nyota Ndogo kimuziki ikaanza.
Ule ukweli Madebe alinisaidia kwa kila kitu, sikulipa hata senti moja. Akaja Nairobi akasukuma mziki, Mombasa akasukuma mziki.
Mwaka 2000 akaja kutana na mume wake ambaye jina litabana kwa sana, jamaa mwenye asili ya Kigiriama, wakapendana wakaoana. Lakini miaka 4 baada ya wao kupata mtoto wao wa kwanza kwa jina la Mbarak, bana shetani akaja akapita katikati, ndoa yao ikavunjika. Tukirudi kimuziki ni kwamba Nyota Ndogo amefanikiwa kuachia albums 4 kwa jina la Chereko. Album ya pili aliipa jina la Nimetoka Mbali. Kulikuwepo na album ambayo inajulikana kama Mpenzi na album nyingine kwa jina la Mama wa Kambo. Ni albums ambazo humo ndani alifanikiwa kufanya kolabo na wasanii wakubwa sana akiwemo Nonini kwenye kolabo ambayo inajulikana kama Ni Bebe, Necessary Noise, Ali B, Sauti Sol, Amur wa kundi la South Clan, Kolo, Fresha na pia wasanii kutoka pande za Tanzania akiwemo Abubakar Shaban Katwila maarufu kama Kiuchila, Mheshimiwa Temba na Mr Blue vile vile. Katika mafanikio ya kimuziki, Nyota Ndogo alifaulu kumlea mwanawe kivyake vyake na pia kujijengea nyumba ya kifahari pamoja na kuhamisha mamake kutoka mtaa wa Majengo na kumpeleka kwenye mazingira mazuri zaidi. Muziki wake umemwezesha pia kushinda tuzo kadhaa ikiwemo tuzo ya Kisima Awards mwaka 2003 kama mwimbaji bora wa taarab na mwaka 2005 akashinda tuzo ya mwanamuziki bora kike kwenye tuzo hizo hizo. Amepata nomination pia ya wimbo bora Afrika Mashariki kupitia wimbo wake wa Watu na Viatu kwenye tuzo za Tanzania Music Awards. Muziki wake umemwezesha pia kufanya shows kubwa kubwa ndani na nje ya nchi kama vile Tanzania, visiwa vya Komoro, Dubai, Ujerumani na Afrika Kusini.
Ashawahi kuwa mtangazaji wa redio pia katika kituo kimoja kule Mombasa. Nyota Ndogo ambaye ana watoto wawili kwa jina Mbarak na wa pili ambaye anajulikana kama Barka, ameolewa na mwanaume mwenye asili ya Denmark kwa jina la Henning Nielsen. Right now anatamba na wimbo wake unaojulikana kama Je Wewe. E bana, sidhani kama nitakuwa nimekosea endapo nikiishia hapa kwa sasa eh. Shukran sana kwa ambaye umesha subscribe, so cha msingi we stick around for more entertainment stories. Wananiita Rama K.